Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Je, bwana mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukuhabarisha na kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kutufikia kunako meza ya michezo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Lakini shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umechukua muda wako wa kuweza kubonyeza neno subscribe na kutupa support yako. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambayo umeweza kutupa. Na katika meza ya michezo habari ambazo tunataka kukujuza leo hii ni mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans, mwenyeji wa mchezo, akimkaribisha Rivers United kutokea kule nchini Nigeria, mchezo ambao utaenda kuchezwa majira ya saa 1 kamili za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na ukizingatia Yanga Sport Club anashuka katika mchezo huo leo akiwa na mtaji wa goli 2-0 ambazo aliweza kuzipata pale nchini Nigeria katika uwanja wa Godswill Akpabio Stadium, ndiko ambako mchezo wa kwanza uliweza kupigwa. Rivers United alikuwa mwenyeji wa mchezo na akaweza kupoteza kwa goli 2-0 pale katika uwanja nyumbani ambako mchezo wa kwanza uliweza kuchezwa na Young Africans akaweza kuondoka mbabe kwa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Fiston Mayele, mfungaji wa muda yote ndani ya kikosi cha Young Africans, akiandikia Yanga magoli yote mawili na assist zote mbili zikitoka kwa kapteni wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye ambaye aliweza kumpa assist Mayele na mwisho siku wakaweza kupata magoli mawili mpaka dakika 90 za mchezo. Kipenga kinapulizwa, Yanga alikuwa akiongoza goli 2-0. Na leo hii Rivers United anakuja kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao umekuwa na historia kubwa sana kwa timu za hapa nyumbani Tanzania. Wengi wanasema machinjioni, ambako haijalishi ni timu gani ambayo inakuja katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa, kupata kwake matokeo umekuwa ni ngumu sana. Timu za hapa nyumbani zimekuwa zikitumia vyema uwanja nyumbani kuweza kupata alama tatu, na ukiangalia faida ya mchezaji wa 12, na zungumzia mashabiki ambao mara zote huwa wanajitokeza kwa wingi kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuisapoti na kuzisapoti timu zao huwa yanazaa matunda. Na ukizingatia leo hii Young Africans anahitaji kulinda ushindi au kuweza kupata ushindi mwingine ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja hampi nafasi huyu Rivers United kuweza kuhakikisha kwamba anabadili ubao wa matokeo na kuweza kumnyima Young Africans kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga Sport Club leo hii wanakuambia kivumbi na jasho kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa mara baada ya kisasi ni haki. Leo hii wanakuja na kivumbi na jasho. Sasa sijui sasa jasho litatoka vipi endapo kuna hali ya hewa ambayo haisapoti kuweza kutoa jasho. Kunako majira saa 1 kamili za usiku ndiko ambako kabumbu hili litaenda kupigwa. Na ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kocha mkuu wa kikosi hicho Profesa Nasreddine Nabi hapo jana aliweza kuhabarisha Watanzania kwamba kikosi 100% kipo tayari na hamna wachezaji ambao maybe wanasumbuliwa na majeruhi au majeraha kuelekea katika mchezo hapo kesho. Hivyo tuweze kutegemea kila mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa kunako kikosi cha Young Africans basi hapo kesho.
Ana nafasi kubwa ya kwenda kuipambania nembo na jezi ya Young Africans, na ukizingatia kuna baadhi ya wachezaji ambao siku zote wamekuwa kipaumbele kunako mchezo mikubwa hii, mchezaji kama Fiston Mayele, mchezaji kama Kennedy Msonda, mchezaji kama captain wa kikosi na mzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ni wachezaji ambao wamekuwa mhimili mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club, na ikiwa Yanga itapata ushindi au kuweza kulinda ushindi ambao uliweza kupatikana kule katika nchi ya Nigeria, basi moja kwa moja itaenda kwenda kuweka rekodi kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ikumbukwe kwamba watani zao wa jadi kikosi cha Simba Sport Club wao wamekwisha kutolewa kunako hatua ya robo fainali, walishindwa kuweza kufua dafu kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Tanzania sasa hivi dua zao zipo kwa mtu mmoja au timu moja ambayo imeweza kusalia kunako michuano hii ya kimataifa ambayo ni Young Africans akiwa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tanzania inazidi kuimarika katika sekta ya michezo, hasa ukizingatia kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo viwango vya timu zetu zinazidi kuongezeka. Yanga Sport Club leo hii anaenda kuiwakilisha Tanzania na kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kunako michuano ya kimataifa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, lakini pia wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania kunako michuano hiyo ya kimataifa. Kikosi cha Young Africans ambacho mara nyingi huwa kikianza na kiliweza kuanza katika mchezo ambao uliweza kuchezwa pale nchini Nigeria. Goalkeeper alikuwa nambari 1 Diarra, nambari 2 Shabani Juma, nambari 3 Lomalisa, nambari 4 Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni captain wa kikosi, Dickson Job, lakini pia alikuwepo Baka Bangala pamoja na Faridi Musa Mayele, Mudathir Yahya, Aziz Ki ambaye aliweza kuanza kunako kikosi hicho ambacho kiliweza kucheza pale nchini Nigeria. Na katika mchezo huu wa leo kile kikosi ambacho kiliweza kupata ushindi wa goli 2-0 pale nchini Nigeria, naona mabadiliko machache sana ambayo yataenda kutokea kunako kikosi hichi ambacho kitaenda kuanza leo hii, na mabadiliko ambayo yanaweza katokea ni Aziz Ki anaweza kaanzia benchi, nafasi yake ikachukuliwa na Kennedy Msonda ambaye anaweza kaanza kunako kikosi cha kwanza cha Young Africans. Hii ni kutokana na performance ya wachezaji, lakini pia mara nyingi sana Aziz Ki amekuwa mzuri sana akianzia kunako bench na amekuwa mtu ambaye anasoma madhaifu ambayo wapinzani wa timu ambayo wanacheza nayo na mwisho wa siku akienda ndani ya uwanja basi akipokea maelekezo na kile kitu ambacho kocha Profesa Nasreddine Nabi ameweza kumwelekeza, basi moja kwa moja huwa anabadili uwanja au ubao wa matokeo. Tutegemee kuona mchezo safi kabisa, tutegemee kuona mpira ambao utaenda kuburudisha wanachama, mashabiki, lakini pia wapenzi wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, tafadhali tupe support yako na sisi tutakutaarifu habari zote za michezo na burudani ambazo zina uhakika na ukweli wa 100% kutokea kila pande ya dunia, nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Asante na kwa